Wenyewe hawana ile hesabu ya kusema mimi niko mtumishi natumika ile kazi. Wanaweza kuwa wenyewe wanatumika ni kazi yao.
Wanakupaga shilingi ngapi sasa?
Mimi walikuwa wananipa shilingi 100, hizo shilingi 200 wananipa hii.
100.
100 hawakupi hela nyingi kabisa, hiyo ni kweli.
Sasa hiyo 100 guys, 100 hii ya 100 ambayo mtu unaweza ukanunua jojo. Mtu ameenda kushinda kuchunga ng'ombe since morning yani kuanzia asubuhi mpaka jioni ile saa 12, saa 3 tu saa 12 mtu anapewa 100, na hiyo 100 sio kwamba ni kila siku, wakijisikia kumpa kwamba sasa hii 100 chukua.
Anashindaga.
Anaitwa Jean Mpunga, anaishi Bede. Watu wanamfahamu kwa ajira yake ya kuchunga ng'ombe na mbuzi. Zamani kabisa, miaka iliyopita na kwenda kusikojulikana, watu walikuwa wanamwogopa wakizani labda hawezi kuwa na akili ya kawaida kama sisi wengine, lakini kumbe haikuwa hivyo. Baada ya kuwa karibu na mitandao ya kijamii ya Feko Amadan, nimekuja kugundua kwamba mwamba anaweza kuongea na watu vizuri tena bila shaka, ila kinachomchanganya ni vile watu wengi waliopo Nyarugusu hapa wanamwogopa wakizani mizani ya akili yake haijasimama sawasawa. Kumbe sio hivyo. Baada ya kuona vipande vya video alivyoshuti Feko Amadan vikionyesha mzee akilalamika kuhusu mahitaji tofauti anayohitaji, nikaona sio mbaya kama na mimi naweza lifikisha swala hili kwa watu wenye utu na moyo safi, wamsaidie hata kile kidogo walichonacho kwa maendeleo mazuri ya mzee wetu Jean Mpunga. Jean Mpunga anahitaji mavazi ya gharama yoyote, anahitaji chakula pia, anahitaji mkaa kwa ajili ya kupikia. My brother, kutoa ni hiari, sio lazima. Mchangie Jean Mpunga chochote ulichonacho na Mungu atakuongezea zaidi na zaidi. Hii ni Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu. Moz Public TV, sisi ni sisi. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mpunga Mulenda.
Jean Mpunga Mulenda ni kabila gani?
Niko Mubembe.
Uko Mubembe. Ni Mshinani.
Tofauti tofauti.
Niko Mshilomona Mlala.
Mshilomona Mlala.
Mshilomona Mlala.
Okay, hivi kwenye vikao vya Washilomona unaendaga kweli?
Kuna vimoja vikao vya Wabembe naendaga na kuna vingine huwa natulia kwa sababu ya magonjwa. Mimi nakuwa mgonjwa wa magonjwa sugu.
Okay. Watu wanakuaga wanakuchukulia vipi wewe? Yaani watu wanavyokuona wanakuchukulia vipi?
Waweza wakanichukulia shaka kwa sababu anajua hiyo siku nakuwaka naumwa. Kwa hivyo na mimi nakuwaka tu natulia basi kwa sababu ya magonjwa.
Okay. Magonjwa. Okay, tujue kwanza historia yako kidogo kutoka huko nyuma mpaka ukaja kuwa hivi. Je, ulizaliwa ukiwa hivyo au haya magonjwa yalitokea ghafla tu wakati unakuwa?
Nilizaliwa mzima, sikuzaliwa niko hivi, nilizaliwa mzima, lakini badala sasa tu ya huku ndio ya magonjwa yalinitokea tu basi, ikakuwa ni kimazingira, ni magonjwa yenyewe yalinivamia hivyo basi.
Ina maana ulizaliwa ukiwa vizuri kabisa.
Nilizaliwa niko vizuri sawa sawa, yani imara kabisa, yani kama gisi nakuaga ndio hivyo.
Okay. Okay, sawa. Ikawa vipi sasa baada ya kuwa umekuwa, maisha yalikuwa vipi? Ulisoma ukafika mpaka darasa la ngapi wakati uko sawa?
Wakati niko sawa, wengi wanapenda kujua dalili za masomo. Wakati niko sawa nilisoma na sikusoma ile madigrii ya sana, lakini nilisoma kujua bonjour, bonsoir, comment ça va, ça va bien, bon après-midi. Ile nilisoma A E I O U nilisoma kwa sababu nilishia darasa la pili.
Ili darasa la pili la watoto hili.
Darasa la pili la watoto.
Na ndo hayo mambo mengine yakajitokeza ukawa na hiyo hali.
Nikawa na hii hali hivi hapa unaniona hivi.
Na baada ya kupatwa na hiyo hali labda ulitibiwa na ikashindikana au ilikuwa vipi?
Nilitibiwa ya moja magonjwa yalipona na yangine hajapona vizuri. Ila nilishukuru Mungu kwa sababu nilitibiwa. Hiyo nilipia asante sana kwa wale ambao walinitibu kwa dawa za kizungu na za asili zote walinisaidia.
Okay.
Asante.
Okay, Feko, wewe labda unamuelewa vipi mzee wetu?
Kama unavyoona, kama anavyokueleza hivyo hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ana familia.
Okay.
Ya, kwa si unavyoona ndio familia yake. Ya.
Na maana mara nyingi wewe ndio unakuwa naye, upo karibu naye.
Ya, mtu kama ana familia basi hawezi kukosa mtu wa kuwa naye.
Yes.
Ya, then ni hivyo tu.
Na nini, kwa nini ulipenda kuwa karibu na mzee sana? Kwa sababu watu kama hao tunajua wengi, asilimia kubwa ya wengi wanakuwa wanaogopa, hasa kutokana na ile hali inapotokea, wanakuwa ni wakali, hawaelewi wanachofanya.
Kwanza mimi ni mtu ambaye sometime tumeishi kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo sometime tukiona vitu kama hivyo na sisi vinatuumiza, japokuwa tuna uwezo unatakiwa tupeleke ujumbe kwa wahusika.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Mzee, uliwahi kuoa?
Niliwahi kuoa.
Ulikuwa na mke?
Nilikuwa na mke.
Okay, mkazaa na watoto wangapi?
Nilikuwa na mwanamke tulizala naye watoto watatu.
Watoto watatu. Mke wako alikuwa anaitwa nani?
Mke wangu Sifa.
Alikuwa anaitwa Sifa. Yuko hapa kambini ama aliondoka yuko Marekani?
Mke wangu niseme ni hali za dunia tu, lakini najua yuko hapa.
Yuko hapa. Na vipi mnaonanaga? Nini kilitokea mpaka mkatengana?
Hakuna kile kilitokea tukatengana, ni yeye mwenyewe alijiuzuru tu akaona kwanza alee watoto basi, na mimi nikaona ni kawaida, siwezi nikamnyanyasa sana, nikatulia kwanza basi.
Okay, anao watoto wote wanakujua kama baba yao kabisa.
Wananijua.
Okay. Okay, sasa mzee, sisi hapa tunahitaji tupate vitu ambavyo ni muhimu kutoka kwako. Je, katika maisha yako uliwahi kutamani kuwa kuishi vipi na kuwa na vitu gani ambavyo ukaona sasa wewe ukiwa na hivyo vitu basi maisha yako utaishi kama watu wengine tu wanavyoishi kawaida?
Mie
Vitu ambavyo unavipendaga kutoka, yani unatamanigi uvipate lakini kutokana na hali yako huwezi kuvipata.
kwa hapa duniani mtu hawezi ukatamani kitu ambayo huwezi ukapata, hiyo ni kweli, kwa sababu kila mtu yote anapenda awe tajiri, aishi maisha mazuri, lakini kutokana na mioyo yetu na hali kisi tulivyo na maakili na mahesabu, ndio nakutana pale vinatutupa kidogo, vinatutenga, na ndio nakutana tunaporomoka, tunakuwa na hizi hali za umaskini.
Okay. Okay.
Ila wengine wanaona ni hali za umaskini, wengine wanaona hali za kawaida, wengine wanaona ni hali za hivyo hivyo tu basi, hazikamatiki.
Ndio.
Zinakuwa ni zimoja hali za ufakara, unakula lakini haushibe, unavaa nguo hazifuliwi, zinachanika. Basi hizo zote ni hali za umaskini, ila wengine wanaona kama za kawaida.
Ndio.
Lakini ni za umaskini, haitafuliwa, haitagomewa. Sasa unaishi maisha, unalala zimoja fasi, lakini nyumba inavuja.
Nyumba yako inavuja.
Nyumba inavuja. Sasa unakuja kutana hata usingizi wenyewe unalala ni wa hivyo hivyo tu, ni wa shida basi.
Okay. Okay, kwa unataka kusema kwamba kula na sehemu ambapo unalala ni hapako vizuri, na maana haparidhishi.
Sehemu nalala si hairidhishi sababu nyumba ni mbovu. Nyumba ni ya miti, hii ni nyumba nilisaidiwaka na shirika kutokana na hali ya magonjwa sugu, wakasema hapana, huwezi kuwa na kujenga nyumba na wewe uko mgonjwa, uko mlemavu.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na wewe uko mlemavu, kwa sababu mlengwa, na kutokana na magonjwa ambayo unagonjwa, kumbe tutakusaidia nyumba. Ndio walinisaidia hii nyumba ya miti hapa.
Na kwani zamani ulikuwa ulipokuwa unaishi zamani ilikuwa ni wapi?
Zamani mimi nilitoka zamani Kongo, nikafikia Rugufu.
Kongo.
Na wakati Rugufu, kutoka Rugufu nilifikia hapa hapa kambini, na hapa ndo nafasi ya kwanza sisi kukata hii kambi. Ni sisi ndio tulikata hii kambi. Kama wanasema humu mlikuwa manyumba na vingine, Vilikuwa vile ni manyumba vya watu wa zamani mbale walihamahama, wale walionaga vinaweza vikabaki havina faida, ila sisi tulikutana hapa Bede, hapa tulikutana hapa kubede, tulikutana ni pori pori.
Ndio.
Sisi ndio tulikata mji huyu, hakuna wengine alikata mji huyu, ni sisi. Hatukukutana, mlikuwa watu humu tofauti na sisi.
Okay.
Basi
Sasa wewe ulikuwa tuseme hapa ndo kwako, na ulikuwa na nyumba kabla ya hii nyumba ndogo ya miti?
Sikuwa na nyumba hapa.
Ulikuwa unalala wapi?
Hivyo wakati nilifika hapa walitusaidia hema na tu vyungu fulani fulani ambayo tulikwisha na mablanketi, masufuria ya kupikia, wakatusaidia na chakula.
Ndio.
Alafu walikuwa na nguvu zao wakajisaidia kwa kuanza majengo, na wale wasiokuwa na nguvu zile za majengo wakatusaidia kujenga nyumba.
Okay.
Nyumba ambayo walinisaidia ilikuwa mbovu zaidi kutokana na wadudu hawa mchwa walikula miti, hiyo ilibomokaga, alafu wakanisaidia nyingine ndio ambayo unaona hapa.
Okay. Watoto wako mnaonanaga nao na inakuwa mara ngapi kwa mwezi au inapitaga miaka kabisa hujaonana nao?
Inakuwa nikisikia na afadhali kidogo, unaona sasa vile nitatembea, inaweza nazunguka na tunaonana tunasalimiana basi.
Unazunguka unaenda kule wanapoishi au wenyewe wanakujaga hapa?
Wenyewe sio kusema wanakuja kwa sababu wenyewe hawajakuwa wakubwa zaidi sana, wakuwa na umri wa kutembea masafa marefu.
Okay.
Ila mimi nafikaga kule kwa nilikuwa mzazi wao, namuona basi najua wako wazima na mimi nakuja natulia basi.
Kwa majina yao yale ya kwenye fomu wanaitwa jina lako hilo.
Jina langu la kwenye fomu wanaitwa ni hili jina langu la Zapunga Mulenda.
Na majina yao ni nani na nani na nani?
Umoja ni Hasani.
Hasani. Mwingine Asumani, mwingine
Asumani. Mwingine ni Feza.
Kuna ina maana kuna Asumani, Hasani na Feza. Watoto wa kike mmoja, wanaume wawili, ndio? Sawa. Historia yako ya kukutana na ulisema nani mke wako alikuwa anaitwa Sifa, si ndio? Historia ya yenu wenyewe wawili iko vipi? Mlikutana vipi?
Kukutana naye
Hadi mkapendana mkaanza kuzaa watoto.
Tulipendana ni tangu zamani, ni miaka mingi tu.
Ni miaka mingi sana.
Hiyo kwa kukumbuka kuwa na kumbukumbu sio zaidi, lakini tulipendana sana. Nikaoa, siku ikaa naye tu bure, nilioa kaweka mali hii tu anakuwa ni mke wangu basi.
Okay. Okay, sasa hizi watu wanakutazama kupitia kamera za Moz Public TV. Unaweza kuambia nini kuhusiana na wewe, wakusaidia kitu gani?
Mimi ningeomba wanisaidie, kama wananisaidia wanaweza kanisaidia nyumba, kanisaidia mavazi, kwa sababu hata manguo yangu yenyewe yamekwisha, imesha chanika chanika.
Okay. Wakusaidia kujenga nyumba.
Kanisaidia kujenga nyumba, kuweka majani juu huko. Basi wanaweza kanisaidia hivyo, nikashukuru Mungu. Hiyo mwaka unakuja ukapita.
Okay, na sawa. Sasa hivi kuna hizi sasa kuna nini ambacho utaongezea kwenye ile hapa kumuuliza mzee?
Unajua mzee kuna vitu vingine anaweza kaongea. Unajua mtu kama wewe sio kila kitu anaongea yeye. Ila ana matatizo kibao. Unajua hata mtu ana matatizo ukisema umepigwa hapo unaweza kusema sijapigwa nini? Ila ana vitu vingi vya kusaidiwa. Kwa sababu sio kila kitu ambacho unaweza kaongea labda nisaidie hiki hivi na hivi. Yeah. Kwa sababu mfano ongea kwa sababu muulize sasa anakula wapi.
Okay.
Yeah, kwa sababu unamuuliza unakula wapi hata kwa maji.
Kwa mzee una wapi ambapo wewe unakulaga?
Mimi kwa mida naweza nikazunguka kwa sababu vile nazungukia hapo kwa mama yangu, kwa sababu yuko jirani hapo mbele hapo karibu na store. Na kuna ingine mida napika chakula mwenyewe hapa, nikiona kama kule ni mbali na magonjwa naumwa sana, naona siwezi fika kule.
Ndio.
Najisaidia hapa, napika taka chakula kadogo hapa. Kinakuwa sawa uji uji. Basi kama ninapika na njegere.
Aya, nakula hapa hapa kwangu hivyo nalala natulia hivyo, sitaweza kutembea hivyo, nashindwa kutembea sana.
Sawa. Hivi una miaka mingapi hujala wali, chakula cha wali?
Mie nimetumika hii kazi ya ng'ombe hivi sikosi miaka 2. Naenda kupori natumika leta wanapata maziwa na vingine, na tangia miaka 2 yote hivi
Hujala wali kabisa.
sijala wali.
Ina maana unaisikiaga wali tu watu wanaongea.
Nasikia wali tu watu wanaongea basi.
Kwa hiyo inaweza ukafurahi ukasikia kwamba watu wamekuletea hata kilo ngapi za mchele, ukapika wali siku hiyo ukala.
Naweza nikafurahi kwa sababu nikashukuru Mungu, napiga kisanti hiyo wananizawadia, naweza nikafurahi.
Ulisema ulikuwa unalisha ng'ombe, alafu mlikuwa mnakubaliana tu kwamba unaenda kulisha ng'ombe, alafu inakuwaje?
Nilikuwa nalisha ng'ombe, kwa kulisha naweza nikajitapa kama nilikuwa nalisha ng'ombe, lakini wenyewe hawawezi wakajitapa hivyo aseme mimi nilikuwa nawalishia ng'ombe au nilikuwa nalisha ng'ombe. Wenyewe wanaweza wakajitapa kama mimi nakwenda saa vile ni mizunguko yangu nilikuwa na
Mizunguko tu, yaani hawakuhesabu kama unaenda kulisha ng'ombe.
hata nikitumika kazi ila wahesabu wanahesabia ni mizunguko tu, na kwa ile kazi nilitumika ni kama ni msaada kwa bure. Sasa ile ambayo watanisaidia sasa vile wanasema kama mercenary, kama mlendelechi, kama ile akuona ewana hatuwezi kula vyote na huyu jamaa naye yuko hapa, naye tumpe kadogo, ndio ile yenye inakuwa kapala. Lakini wenyewe hawana ile hesabu ya kusema mimi niko mtumishi natumika ile kazi. Wanaweza kuwa wenyewe wanatumika ni kazi yao.
Wanakupaga shilingi ngapi sasa?
Mimi walikuwa wananipa shilingi 100, hizo shilingi 200 wananipa hii.
100.
100 hawakupi hela nyingi kabisa, hiyo ni kweli.
Sasa hiyo 100 guys, 100 hii ya 100 ambayo mtu unaweza ukanunua jojo. Mtu ameenda kushinda kuchunga ng'ombe since morning yani kuanzia asubuhi mpaka jioni ile saa 12, saa 3 to saa 12 mtu anapewa 100.
Anashindaga.
Na hiyo 100 sio kwamba ni kila siku, wakijisikia kumpa kwamba sasa hii 100 chukua. Sawa. Kwa hiyo sasa wao wanapokupa 100 hiyo ulikuwa una uwezo wa kuifanyia kitu gani 100 wanapokupa 100?
100. 100 hiyo siku hiyo wananipa 100, naweza nikanunua hata kibiriti
Kibiriti.
cha kuwashia moto. Nikifika hapa nawasha moto basi napika chakula changu, yue nalitipokeza.
Unawasha.
Hiyo siku inapita hivyo. Sitahangaika kwenda natafuta tafuta moto, hapana.
Ulikuwa uwaulizi kwa nini hawakupi hela, au ulikuwa uwaulizi kwa nini hawa, kwa sababu mimi najua wanapana, kuna maziwa, kuna muda wanapana maziwa. Wewe maziwa walikuwa wanakupa?
Ndio hesabu zao. Mimi niliwahi kufanya uchunguzi sana kuzidia hata hapo gesi wewe lakini walinipiga maswali wakanambia kuna wakati sisi hapa tunaweza tukapata maziwa tukapeleka kama ni kule kufavira kule Kuyuguru. Kweli ile maziwa inawezekana kule ina hela zao wanatupa hela, lakini zile hela wananunua tena chumvi. Ile chumvi tena tunawapa hawa ng'ombe, hawa ng'ombe wanakula ile chumvi. Sasa hivyo sie hapana nyinyi, sisi sasa vile mimi na wazia sema ile hela wenyewe waligawa kila mtu Msimbazi Msimbazi au 10,000 10,000 au 20 20 wakala.
Wewe.
Sasa wenyewe wana mahesabu marefu, mahesabu yanazidiana. Kumbe ile hela walinunua chumvi, tena ile chumvi waliwapa wa ng'ombe wakala. Sasa unakia kutana kama unalilia mshahara, sasa vile sisi tunaumika ile kazi, tunasema ile ni hesabu zenu. Sasa wanakia kutuambia sisi ule mshahara sasa mwa yale maziwa, ule mshahara ambayo mnasema utapata utapatikana wapi? Hakuna. Unakia ona kama ile 100 ile walikupa walijisaidia, ule wa roho mzuri angelikuona hata kunjia akakusaidia mzee, na wewe 100 hiyo ukapiga kisanti, ndio sawa ile 100 tu basi.
Okay, sawa. Kuna ile wanasemaga ukilisha ng'ombe kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 unapewa mtoto. Ina maana unapewa ndama. Hiyo hawajawahi kukufanyia hivyo. Tumeona kama miaka 3 huko unalisha ng'ombe, miaka 4 kuelekea miaka 5 unalisha ng'ombe. Ina maana hawajawahi kukupa hata kitoto cha ng'ombe.
Hiyo inakuwaka kwenu.
Walikupa ng'ombe.
Sasa unajua Huku duniani baba, jene mwenzako anapata, sikilalia mlango wazi. Mwenzako anaweza kapata, ile ni bahati yake, ni riziki yake, Mungu alimsaidia. Na wewe ukapita mwa ile njia, sema labda utapata kosa kabisa, ni unakosa haukupata kitu. Kuna wenyewe wanalishaka ng'ombe kweli, mwaka anapata mtoto wa ng'ombe, miaka 2 anapata mtoto wa ng'ombe. Na kuna wengine wanalisha ng'ombe, ng'ombe akapotea kule porini. Inabidi wewe mchungaji wa ng'ombe unaingia makaa wanakushakia labda ule ng'ombe ulimuuza na watu. Wale watu kuna nafasi watakuonaga, watakupatiaga kitu kwa sababu ya ule ng'ombe. Wewe unaweza kusema alipotea, kumbe wenyewe ndio walimkula, ulimuuzisha kiaina aina. Nakutana wewe mchungaji unaingia maka, ule ungepata ule mtoto wa ng'ombe, unaingia maka na hakuna ng'ombe utapata wa mtoto wewe peke, tena inatokea kulipa ng'ombe kwa hizo kazi. Na utasikia kwa sababu akichunga anapata ng'ombe, ni kweli. Ni mbali wale wanasikilizana kwa kutokana na hiyo kazi gisi wanaitumika, na ndio wanaofanyia hivyo na ndio wanapata hivyo. Lakini wale ambao wako katika mizunguko tu kama mimi hivi, ile haimo kabisa ndugu yangu, sijawahi wala kwa kusikia.
kama wewe, Sawa. Mzee, kwa nini wewe hutaki kuchota maji hapa hapa karibu, unaenda mtoni, unaenda wapi? Ile inakuwaga vipi?
Hapa hapo kubomba hapa ya, na kuna wakati nachotaga, ila akiwa yamekuisha hapa kwenye bomba, na mimi naona humu ndani maji sina, huwa naenda kumtonya au naenda kukipompa hapo chini. Naenda kuchota maji kagaloni kamoja, naleta naweka humu ndani basi.
Okay, ako ulisema vitu ambavyo unavitaka vikubwa ni nyumba. Kama nyumba ikishindikana basi waezeke upate hema na nyasi, nyumba iezekwe, si ndio? Na chakula. Chakula na nguo. Okay, kamera inakuangalia, unaweza ukawaambia watu ukiwa unawatazama kule kwenye kamera, uwaambie kwamba nini ambacho unahitaji.
Nilikuwa nahitaji wanisaidie nyumba, chakula na mavazi ya nguo, kwa sababu nguo zimekwisha. Nguo ilikuliwa na panya hii, ilikuwa nzima. Ile panya ilikula. Nikawaambia ndugu zangu wana, mimi nilishangaa fasi nilikuwa naweka nguo, panya ikachagua hii nguo yangu tu ndio ilichukua ikala.
Viatu.
Viatu hivyo hivyo.
Viatu. Okay. Na vitu vingine vingine.
Na vitu vingine vingine kama vile viungo vya kupikia na sufuria amesha kuisha.
Mzee, unakunywaga pombe?
Pombe sinywa.
Unywa pombe? Kwa mfano mtu akisema anakupa 200,000 utaifanyia kitu gani? Hiyo ni 200,000 nje wamesha kutengenezea, alafu mtu akakupa 200,000 utaifanyia nini?
Naweza nikaifanyia mazingira yangu yangine ya ndani ambayo yatanisaidia kwa kesho au kesho yake. Au kesho kutwa. Naweza nikafanyia ngine mazingira tu basi. Ingine ya kwangu ya ndani yakanisaidia.
Okay, tunakwenda kumalizia Feko. Nini unawaaga watazamaji wa Moz Public TV?
Mimi cha kwanza nawaambia kwamba mpaka mzee yuko hapa ina maana kwamba anatafuta nini msaada.
Msaada, Kusaidiwa.
Yeah. Dunia na madhubuti.
Yeah, sawa mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo dunia ilivyo. Wewe unaweza ukawa fresh leo, lakini kesho kitakachokukuta ukijui. Na maisha, maisha tunaishi kwa kutegemeana. Duniani tunaishi kwa kutegemeana. Unaweza ukawa na gari, lakini ukipata ajali na gari lako, mimi ambaye natembea ndiye mtu ambaye nitakusaidia. Unaweza ukahitaji kujenga nyumba, wewe tajiri utamtafuta maskini akujengee nyumba yako. Kwa hiyo duniani tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo kitu kimoja, ukiwa na lolote ambalo unaweza ukamsaidia mzee wetu, unaweza ukatutafuta moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Moz Public TV. Lakini pia tutaandika namba hapo kwenye description. Tutaandika namba ya kwetu, lakini pia tutaweka namba ya Feko Madani ambayo unaweza ukatutafuta kupitia WhatsApp. Alafu kama kuna kitu chochote ambacho utachangia, tutawakilisha moja kwa moja kwa mzee kupitia kamera za Moz Public TV. Hakuna utapeli ambao unafanyika, ni kwa niaba ya kumsaidia mzee wetu. Mimi niite mtu na nusu, nyuma ya kamera amesimama Director Boaz, lakini pia msimamizi wa matangazo yote haya ni Neva.
TV. Sisi ni sisi.